Kocha wao yule kawafikisha nusu fainali. Leo naenda kumfukuza. Wanamfukuza kocha kwa lipi? Kwa kweli tunaona maajabu sana.
Kwa hiyo unaona Simba wanaelekea wapi sasa baada ya kumfukuza kocha?
Lewi. Mimi naona kama wanapotea, wewe unaonaje? Mimi naona wanapotea, hawana mwelekeo. Wanapotea. Mimi kusema la kweli naweza kusema niko Simba yuko kileleni, naweza nikapita, lakini kwa sababu rekodi zetu za mara ya kwanza alivyokuwa amechukua timu Mkwasa. Mkwasa anaenda vizuri alafu anakuja na anadidimia. Mkwasa sio mara ya kwanza kumpa timu. Mkwasa hii mara ya tatu sasa hivi timu kama sikosei. Anaendaga vizuri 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 vizuri, mwisho tena anakuja nani? Inakuwa kama vile kama nani bwana, mimi hata yani siamini, kwa hilo siamini. Kwa sababu gani ninapozungumza hivyo? Mkwasa mwenyewe anakuwa kama vile kama yani hatuelewi. Yani sasa hivi unafikiri mimi kwenye Yanga naweza yani naelewa nusu nusu sielewi. Naona kama vile kama kuna watu masimba simba napo. Kuna masimba simba kibao. Sielewi. Yaani ukiangalia sana kama kuna usimba simba fulani nao umetuvaa. Usimba simba uliotuvaa hata siuelewi. Mimi naona kama kuna usimba fulani ambao umetuvaa kwenye mambo yetu. Na kama vile kama kuna watu wa Simba wako ndani. Sielewi mimi kwanza mpaka sasa hivi sielewi. Maana ukikaa pembeni unasikia sijui wale Simba, sijui wale nini. Sielewi.
Wewe unazungumziaje Zahera Mwinyi amerudi town hapa? Unahisi nini hapa?
Mimi Zahera namwamini na namkubali mpaka kesho. Mimi Zahera namkubali mpaka kesho. Yule baba yani namkubali, vitu vidogo tu vya kumwambia wewe mbona unapanga hivi, unatakiwa usipange hivi, panga hivi. Vitu vidogo ambavyo mtu ukikaa naye chini unaweza kumrekebisha. Yaani yule, naombeni basi mnaniharibia huku mambo yangu bwana. Kuongea ongea kama unaongea ongea nenda huko bwana. Mimi naongea vitu vya maana hapa. Mwenye Zahera mimi sijaliona kosa lake. Mwenye Zahera kama alikuwa anapanga mechi sivyo? Ni vitu vidogo vya kumsawazisha, yule ni binadamu. Yule ni binadamu bwana. Mwenye Zahera usipange hivi, fanya hivi. Walikaa naye chini? Hawajai kukaa naye chini, wakaongea naye. Leo anatoka tu kocha aondoka. Aondoke kwa lipi? Mimi kwa kweli mimi nimeuzika sana. Siku nilosikia Mwenye Zahera alikuwa niko Mtwara, siku nilosikia Mwenye Zahera pressure ilipanda. Mpaka nimekula la 6. Pressure ilipanda vibaya mno. Kwa sababu Mwenye Zahera timu ya mwaka jana katufikisha vizuri. Sijajua hata kosa alimuondolea Mwenye Zahera. Mpaka watu huku mitaani wanasemaje mmejaza misimba sasa hivi ndio mmewapa vyeo misimba. Tuelewe vipi? Tunaambiwa misimba ndio tumewapa vyeo pale. Na hata mimi naweza kuamini kama misimba ndio tumewapa vyeo pale sasa hizi.
Bwana, mimi namunga mkono Mama Manji kutokana na hali halisi iliyopo. Kwanza kwa upande wa wenzetu walipobora kumfukuza kocha, sikuona sababu kwa nini wamemfukuza kocha. Ukiangalia amefikisha robo finali ambapo na tunashukuru Mungu yeye ndio amesababisha tukaingiza timu tatu katika historia ya Tanzania. Umeona? Lakini leo hii wameona hana maana, wamemfukuza. Umeona? Kwa upande wetu sisi kuhusu kutoka kwa Zahera, mimi kiukweli japo sijalizika sana kutokana na hawajatuambia sababu ni nini ya kumfukuza Zahera. Lakini wangetuambia kwamba 1 2 3 Zahera kimemtoa hiki na hiki tungejua. Lakini Zahera sababu aliyotuambia yeye kwamba amemkataa Mkwasa. Kweli hata ukiangalia kiubinadamu Mkwasa ni alikuwa bosi wake. Sasa leo aje awe chini yako ni mtihani mkubwa. Ukiangalia naweza kusema hata vyeti vyao vinalingana. Sasa leo hii aje awe kuwa Mkwasa ni msaidizi wa Zahera ilikuwa ni ngumu, hata kama mimi nisingekubaliana hicho kitu.
Haji Manara aliongea sana baada ya Zahera Mwinyi kuahirishwa kazi na Yanga. Amemfukuza kocha wao ambaye anaonekana kwamba bado alikuwa hana matatizo ya kihivyo mpaka amepikia kumfukuza. Labda wewe unawaambia nini?
Ni kweli na alijaribu kuhojiwa na akasema kwamba bwana, sisi hatujamfukuza kocha, hayo mambo ni ya mitandaoni, lakini wanayanga wanataka wamesha wawini kwamba wanataka wenyewe wakishafukuza wanataka waweke ngoma draw na sisi hatufukuzi kocha. Lakini mwisho wa siku tukuja kuona tarehe 28 kwamba kocha amefukuzwa. Mimi nimwambie tu, niseme tu kitu kimoja. Hizi timu zetu hizi ziache ubabaishaji. Tunapoamua kutafuta kocha wa kutuvusha sehemu fulani, tuangalie tu kocha ambaye huyu anastahili na sisi, isipokuwa tusiweke hivi vitu vya ushabiki, tuweke pembeni. Kama tuna maslahi yetu, viongozi wana maslahi na makocha hawa wanakataa hayo maslahi yao, basi watuachie mpira, tuache wenye mpira wao wafanye kazi zao ambao walikuwa wanacheza zamani, sio hao ambao wanatuja kutongoza sasa hivi. Ukiangalia ndugu yangu, hata leo hii, hebu angalia Yanga kucheza Jumatatu, eh? Kwani tunacheza Jumatatu sisi? Ina maana tayari hapo Karia na mipango yake anaitengeneza, sisi tucheze Jumatatu tufeli. Mimi nashukuru Mungu wachezaji walioitwa timu ya taifa, mimi naona kikosi sio kibaya. Huyu kocha wetu wa timu ya taifa naona kuna sehemu anaweza akatufikisha kutokana na nini? Ili isipokuwa asipomuingilia tu. Lakini kama wanamwachia tu anaita kikosi, alafu kesho wanamuingilia kwenye upangaji wa kikosi hicho, itakuwa tatizo.
Ila kama umemwachia aite kikosi na wakamwachia akipange kikosi chake, mimi naamini tutafika mbali kwenye mashindano haya yajayo.
Mchezo leo unazungumzaje dhidi ya
KMC ni wachezaji ni wazuri, lakini sisi ni wazuri zaidi. Tuna mwendelezo mzuri, tuna ushindi asilimia mpaka sasa hivi tuko vizuri, na imani hata leo hii tutashinda tu, hamna shida yoyote.